عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى صراطه المستقيم بفضله، وأرشدنا إلى سبل الرشاد بمنه. نحمده سبحانه حمد الشاكرين لنعمه وإفضاله، المقرين بوجوده وإحسانه. ونشهد أنه الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد خير من علم وأرشد، جاءنا بالمحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وهدانا بفضل ربه إلى الصراط المستقيم. ثم الرضا عن آل بيته الطاهرين والصحابة الكرام الصادقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya salamu, kila sifa njema anazimiliki Mwenyezi Mungu. Kila sifa njema anazimiliki Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza kwenye njia yake iliyonyooka kwa fadhila zake. Kuongoka kwa wewe na mimi hata tukaweza kuja msikitini kuhudhuria sala ya Ijumaa leo ni kwa fadhila ya Mungu ametufadhili. Wako wajanja kuliko sisi, lakini sasa hivi hawako humu na wala hawajawa na fikra ya kuja msikitini leo, lakini wajanja kuliko sisi. Wako wenye afya kuliko sisi, lakini leo hawajaja na hawana fikra ya kuja. Wako matajiri wenye uwezo, saa hizi wako kwenye starehe, wakistarehekea fadhila aliowafadhili Mungu katika neema zake za utajiri, lakini sasa hivi wala hawana fikra ya kuja msikitini. Kwa hivyo wewe na mimi tumekuja ni kwa fadhili zake, tuna kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Na akatuongoza kwenye njia za uongofu kwa neema zake. Twamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa sababu utakasifu mno ni wake yeye Mwenyezi Mungu. Kumshukuru kama wanavyoshukuru wale wenye kushukuru neema zake na fadhili zake, wanaokiri, wanaothibitisha uwepo wake Mwenyezi Mungu na wema wake. Na tunashuhudia ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja aliye pekee, ambaye ndiye mwenye kukusudiwa na waja wake katika kushukuriwa, kuhimidiwa, kuabudiwa na kuombwa pia. Mungu ambaye sifa yake hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hakuna anayefanana naye Mungu hata mmoja katika viumbe. Kisha rehma na amani ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, mbora kuliko wale waliofundisha na wakaongoza. Mtume ambaye ametujia na mafundisho ambayo sifa ya mafundisho yake ni kama njia iliyo nyeupe. Weupe wa njia hiyo, mchana wake una nuru na usiku wake una nuru. Hawezi kupotea kwenye njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa aliangamia. Naudhu billahi min halik. Twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na kuwa kama huyo alioangamia. Twashuhudia kwamba yeye Mtume alifikisha ujumbe wa Allah, akaitekeleza amana aliyopewa na Mungu kutufikishia, na akatuongoza kwa fadhila za Mola wake kuiendea njia iliyonyooka. Kisha radhi za Allah ziwe kwa watu wa nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotakasika, Masahaba zake watukufu wasadikishaji, na ziwe juu ya kila yule aliyemfuata mtume na akawafuata sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wema. Neema hizo na rehema hizo na baraka hizo za Mungu zidumu kwao mpaka siku ya malipo. Ama baad, ikhwatal mu'minun, ndugu zangu waumini, hutuba yetu ya leo inasema hivi: ikiwa wewe unajitambua kweli ni mja wa Mungu, basi mada yetu ya leo inasema qul amantu billah thumma istaqim. Sema hivi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, kisha kuwa na msimamo kwenye neno hilo la kwamba umemwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, chini ya mada hiyo niliyokusudia kuileta leo katika Ijumaa inabebwa pia na hadithi aliyoipokea Imamu Muslim katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Sufyan ibn Abdullah Thaqafi, Allah amuwie radhi, kwamba amesema. Sufyani anasema, qultu, siku moja nilikuwa mbele ya Mtume nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, qul li fil islami qawla, niambie usemi mmoja tu, kauli moja tu katika Uislamu, kauli ambayo initoshe, nitosheke, niridhike kwa kauli hiyo kiasi kwamba la asalu anhu ahadan ba'daka, niwe ni mtu ambaye sihitaji kumuuliza mwingine kuhusu jambo hilo tena baada yako wewe Mtume kuniambia. Qal, bwana Mtume akasema kumwambia, qul, sema hivi, amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu, fastaqim, na kuwa na msimamo. Wa fi riwayatin ukhra, na katika hadithi nyingine ya upokezi mwingine Mtume alimwambia qul amantu billahi thumma staqim. Na hii ndiyo anwani ya mada yetu ya leo, kwamba sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, katika hadithi hii ya Mtume, hadithi iliyotukufu ya Mtume mtukufu, sahaba huyu mtukufu anauliza suala, swali ambalo yajibu ala kulli wahidin minna an yahtamma bihi ala dawam. Anauliza swali kuhusu jambo ambalo ni wajibu juu ya kila mmoja miongoni mwetu jambo hilo alipe umuhimu daima maisha yake yote. Pale sahaba huyo radhiallahu anhu alipotaka kutoka kwa bwana wetu Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an yadullahu ala ma bih, amjulishe juu ya jambo ambalo kwa jambo hilo yuhasilu khairai dunya wal akhirah, atapata kheri ya duniani na kheri ya akhera. Na wewe kama unataka upate kheri ya duniani, unataka uwe na maisha bora ya duniani, unataka upate kheri ya akhera na unataka uwe na maisha bora ya akhera, fuatilia hutuba hii kwa makini. Sahaba aliuliza swali hilo fi qaulin jami'in, katika kauli moja tu lakini yenye kukusanya, kauli ambayo la yahtaju ma'ahu ila mazidi bayanin, pamoja na kauli hiyo hakuhitajiki ubainifu wa ziada. Wala yahtaju an yasala anhu ahadan ba'da rasulillah, wala asihitajie kumuuliza kuhusu jambo hilo, kuhusu kauli hiyo yoyote yule awaye baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya swali hilo, qul li fil islami qawlan La asalu anhu ahadan ba'daka. Nini ilikuja jawabu? Jawabu, fajaa aljawabu bishaklin dalin wa murakkizin, jawabu likaja kwa namna yenye kujulisha na wa murakkazi, na yenye kukitwa. Yahdina ila tibai almanhaji nabawi, inayotuongoza wewe na mimi kufuata mafundisho ya Mtume atarbawi, yenye malezi, fi nushi wa tawjihi, katika kutoa nasaha na kutoa maelekezo. Na hayo ni mafundisho ambayo yanasimama juu ya kusudio lililokusudiwa katika jawabu, lakini kwa kauli yenye kukusanya bila ya kufumbafumba katika maneno wala kuchukua muda mwingi katika kufuatilia masala mengi. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu inatuambia inna nadhira ayuha alahibba, hakika mwenye kutaka kutazama, yule anayetaka kutazama, enyi vipenzi, fi hadha aljawabi nabawi shafi, katika jawabu hili la Mtume lenye kuponya, yajiduhu jamia, jawabu hilo atalikuta ni lenye kukusanya li khairai dunya wal akhira, kheri ya dunia na kheri ya akhera, maisha bora ya duniani na maisha bora ya akhera. Bima yaudu binnafi ala alfardi wal jamaa, kwa namna ambayo inayorudisha kunufaika juu ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Jawabu ambalo yadullu ala babin wasi'in, linalojulisha juu ya mlango uliompana, litahsili saada wa tumanina, mlango unaojulisha juu ya kupata maisha bora, kupata maisha yenye utukufu na utulivu, watanaumi, na kuneemeka, bilhayati tayyiba, kwa kupata maisha bora almauuda, yaliyoahidiwa ya akhera. Lakini fi jumlataini balighataini, katika jumla mbili zenye maana ya ndani kabisa. Kwanza al-iman thumma al-istiqama, kuwa na imani kisha kuwa na msimamo. Pale Mtume alipomjibu qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mungu kisha kuwa na msimamo. Mashara almuslimin, ndugu zangu jamaa wa Islam, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inaleta meseji kwangu mimi msemaji na nyinyi mnaonisikiliza na watakaoiangalia video hii, kwamba ala anna al-imana, kwamba swala la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa mihwaru amri kulli, linatakiwa ndio liwe lengo la mambo yote. Wadafi ila al-amali salih, na ndio liwe jambo, imani ndiyo ikusukume wewe, iwe yenye kumsukuma mtu kufanya matendo yaliyokuwa mema. Walbaithu ala husni istiqama, na yenye kumpeleka mtu juu ya kuwa na msimamo mzuri. Allati, msimamo ambao hiya thamaratul iman, ndiyo tunda la imani. Ukitaka kumjua mtu imani yake ni nzuri, tazama msimamo wake, tazama imani yake, ndio utajua mtu huyu yukoje. Lakini istiqama ndiyo asasu fi'li taati wal hasanat, ndiye msingi wa kufanya mambo ya taa na ndiyo msingi wa kufanya mambo mazuri. Washtinabil maasi wasayiat, na ndiyo msingi wa kuepuka maasi na kuepuka mabaya. Yaqulu rabbuna subhana, anasema Mola wetu utakasifu ni wake katika Qur'ani tukufu, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Bwana wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo upi? Istaqamu bitaati, Wakawa na msimamo kwa kuyafanya mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washtinabil maasi, na kuepuka maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaisa dhalika, na hilo hawezi akalipata, hilo haliwezi likapatikana illa limuminin, isipokuwa kwa mwenye imani, imani ambayo tasharraba maani ya iman, iliyokunywa maana zote, iliyokusanya maana zote za imani. Fastaqama biha qalbu, kwa sababu ya hayo moyo wake ukawa na msimamo. Thumma lisanuhu, kisha ulimi wake ukawa na msimamo. Wasairu jawarih, na viungo vyake vingine. Ikawa macho yake hayatazami isipokuwa katika alichohalalisha Mungu, mkono wake haukamati isipokuwa alichohalalisha Mungu, pua lake halinusi isipokuwa harufu alohalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikio lake halisikii isipokuwa maneno mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Ahmad rahimahullah amepokea hadithi kutoka kwa Saidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yastaqimu, haiwezi ikanyooka imanu abdin, imani ya mja yoyote, hata yastaqima qalbuh, mpaka kwanza moyo wake unyooke. Moyo unyooke. Maana moyo ni kama mti, sawa sawa. Imani na viungo vyako ni kama matawi ya imani, matawi ya moyo, sawa sawa. Viungo vyako ni matawi, moyo ndio mti wenyewe. Swali, mti ukipinda kivuli kinanyooka? Ikiwa moyo wako umepinda, moyo wako unapenda uongo, moyo wako unapenda kushikamana na uchawi, marozi ya kuroga wenzako, moyo wako unapenda hasadi, fitina, unategemea miguu, mikono na macho yako vifanye nini? Ikiwa moyo wako unapenda umalaya, unategemea kiungo chako cha siri kitafanya nini? Ikiwa moyo wenyewe unapenda umalaya. Lakini moyo ukikataa, zana zingine hazifanyi kazi, hazifanyi kazi. Na mfano unao, moyo ukikataa. Mara ngapi mke wako alikukera nyumbani kwa sababu moyo umekataa, umekerwa. Hata alipoomba unyumba hukuweza kufanya chochote kwa sababu moyo ambao ndio serikali na ndio kiongozi umekataa. Hauna maamuzi saa hiyo kwa sababu umekerwa. Hata mke wako tu umemkera, umetoka kumwambia maneno ya hovyo, pengine umempiga, alafu unaomba unyumba, hajisikii kuwa na wewe kwa sababu moyo ambao ndio mwamuzi wa mwili hauna nafasi wakati huo. Atashindwa kukukatalia kwa sababu ni mume wake tu. Lakini wewe utaisahau dhambi ya kumpiga mke wako, utamzushia dhambi ya umalaya. Wewe naona unatoka nje ya ndoa wewe, mbona sikuelewi elewi? Hata utamuelewa elewaje na wewe umetoka kumpiga? Utamuelewa elewaje katika mazingira hayo na wewe umetoka kumwambia maneno ya muhali, pengine umetoka kumtukania baba yake na mama yake? Atajisikiaje kuwa na wewe katika shughuli hiyo saa hiyo? Chana kuacha tu, funika kombe mwanaharamu apite. Kuacha tu, ni mme wangu, tamkataliaje? Haya, utajua mwenyewe huko. Umefunga goli, utajua mwenyewe huko huko ukufunga. Mie sipo hapo, mie simo. Kuonyesha nafasi ya moyo, kuonyesha nafasi ya moyo. Chunga sana moyo. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo Inatuambia namna sahaba huyu alivyojibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yenye balagha, na tumeona hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ametuambia la yastaqimu iman qalbuhu hatta yastaqima lisanu, imani ya mtu haiwezi kunyooka mpaka moyo unyooke, na moyo wako hauwezi kunyooka mpaka ulimi unyooke. Ulimi unyooke, ndio pale nimezungumzia habari ya kumtukana mke wako maneno mabaya, au unamtukania wazazi wake, au mwanamke amekukera kwa ulimi wake, kwa maneno yake, inaonyesha namna gani moyo wake umepinda au kwako wewe umepinda. Wal maana, maana ya hadithi ya Bwana Mtume ni kwamba anna istiqamata al-iman, kwamba kunyooka kwa imani la tatimu, hakuwezi kutimia illa biistiqamati aljawarihi, isipokuwa kwa kunyooka viungo. Viungo vikinyooka imani itanyooka. Viungo gani? Minal lisani wa ghairi, ulimi na viungo vingine. Wastiqamatu jawarih, na kunyooka kwa viungo. Hutuba yetu ya leo inatuambia jambo hilo marhunatun, limewekwa rehani biistiqamati alqalbi, kwa sababu ya kunyooka moyo, kwamba moyo ukinyooka ndipo na viungo vitanyooka, viungo vikinyooka na imani itanyooka. Bali yakunu mumtali'an min mahabbatillah, bali moyo huo pia ukinyooka unakuwa ni moyo uliojazwa mapenzi ya kumpenda Mungu, wa mahabbati taatihi, na mapenzi ya kumtii Mungu, wa karahati maasiyatihi, na kuchukia kumwasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukifika mahala ukiona moyo wako unachukia kufanya maasi, basi utafsiri kwamba uko kinyume chake, kwamba kama unachukia kufanya maasi, basi ni ishara kwamba moyo wako umejaa mapenzi ya kumpenda Mungu na mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona moyo wako unamuasi Mungu, basi bashiri ni moyo usiompenda Mungu, huo ni moyo usiompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, inna madhumuna hadha alhadithi nabawi sharif, hakika madhumuni ya hadithi hii ya Mtume tukufu ni jambo ambalo limeshughulisha fikra za wanawazuoni kiasi kwamba imefikia wanawazuoni wanahimiza juu ya jambo hilo katika jambo au mradi wa kutoa njia ya namna bora ya kufikisha tablighi kwa watu, kwa kusimamisha wajibu wa kutoa nasaha kwa ajili ya dini na kwa kiongozi wa Waislamu na kwa umma, na kutekeleza amana ambayo iliyowekwa juu ya mabega yao wanawazuoni. Na hilo ni kwa kutafuta sababu za kutofautiana binadamu katika misimamo mbalimbali, lakini kutofautiana ambako kuwe kutofautiana kwenye amani, ili umma uweze kuwa ni umma mmoja katika maisha ya watu, na kuwaongoza watu hao kwenye hali ambayo itafanya maisha yao yawe bora, tabia zao ziwe tabia tukufu, wajihakikishie hiyo maana ya istiqama, maana ya kuwa na msimamo. Umma wa Kiislamu leo hauna msimamo, ndiyo sababu ni umma tunaogombana. Tunagombana pia hata kwa sababu ndogo ndogo, sababu za kijinga jinga hivi, sababu ambazo hata hazitusaidii wewe na mimi, sababu ambazo hazitusaidii wewe na mimi, bali zinazidisha ufa katika jamii ya Waislamu. Na kwa hilo sheria ya Mungu ndiyo maana ikawa ni sheria ya watu wote. Kwa hivyo sote tunatakiwa tufanye juhudi ya kujiletea maisha bora, maisha yenye neema, ambayo ametuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, ili maisha hayo uhakika wake upatikane kama maisha hayo bora yalivyopatikana kwa maswahaba na kila aliyewafuata maswahaba kwa wema katika zama nyingi zilizopita mpaka sasa na katika maeneo mengi. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu haiko mbali. Ahadi ya Mungu ya kumpa maisha bora haiko mbali kwa kila yule ambaye atakayemtakasia Mwenyezi Mungu nia, haiko mbali. Sawa sawa, awe ni mwanawazuoni, awe mtoa nasaha mwenye kunasihi umma, awe mwenye huruma kwa umma huo na mwenye kuuhurumia. Sawa sawa, awe ni mwanawazuoni, mshairi anayejua haja, uhitaji wa kuitakasa nafsi na kuifanya jamii au familia iwe jamii bora, atakayeishi maisha bora na jamii, bali atakayeishi vizuri na majirani, atakayekuwa na muamala mwema na mwenye tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu inatuambia mara moja Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anahutubu juu ya mimbar katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akasoma kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema kwa ndimi zao Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Sayyidina Umar baada ya maneno haya akasema istaqamu wallahi ala ta'atillah, na muapa Mungu walikuwa na msimamo. Aliyokusudia Mungu hapo kwamba watu wale walikuwa na msimamo juu ya kumtii Mwenyezi Mungu. Walam yarughu rawghana thaalib, hawakuwa kama vile, hawakuishi kama maisha anayoishi nani yule mnyama bweha. Anamaanisha kwamba innal istiqamata manuta bil iman, kwamba msimamo, maisha ya msimamo ni maisha yaliyowekwa pamoja na imani, na raughan ni kama anavyozunguka bweha. Jambo hilo linajulisha udhaifu wa imani katika moyo au nyoyo. Kwa ajili hiyo ulamaul umma wametilia umuhimu na wale watu sulahau, watu ambao wanafanya kazi ya kuzitengeneza jamii zamani na hata sasa, chini ya misamiati mingi, lakini maana ni moja tu. Katika Sahihi al-Bukhari, katika kitabu Ar-Raqaq, kitabu cha kuzivunja nyoyo, ama katika Sahihi Muslim ni kitabu Ar-Raqaiq. Imam Bukhari kasema Ar-Raqaq, wakati Muslim kasema Ar-Raqaiq. Na katika vitabu tofauti tofauti vya Sunna wao wametumia maana abwabu zuhdi, milango ya zuhdi ya kuvunja nyoyo. Misamiati yote hiyo ukiitazama, ihtamat bibayani makarimil akhlaq, imetilia umuhimu wa kubainisha tabia njema na mambo ambayo yuraqiqul quluba, yatazivunja nyoyo, yataondoa kiburi cha nyoyo. Kutoka na hadithi hiyo ya Bwana Mtume tuliyoisoma ya ule sahaba alipomwambia Bwana Mtume, kulli fil islami qawla, niambie mimi katika Uislamu kauli tu moja ambayo la asalu anhu ahadan ba'daka, Baada ya wewe Mtume nisihitajie kumuuliza mwingine yoyote. Akamwambia qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo katika imani hiyo, usitoke hapo nje ya imani ya Mungu. Na hii elimu kutokana na majibu ya Bwana Mtume ndipo kumetokea ilmu tasawuf, elimu ya tasawuf imetoka hapo, au ilmu suluk, elimu ya tabia kwa maana nyingine ndio tasawufu hiyo hiyo. Hata wanawazuoni wamefikia kutunga vitabu chini ya anwani nyingi. Wengine wameita arriayatu lihuquqillah, kuchunga haki za Mwenyezi Mungu. Mwanawazuoni Al-Harith Al-Muhasibi, Abi Talib Al-Makki akatunga kitabu kinaitwa Qutul Qulub, chakula cha nyoyo. Imamu Al-Ghazali akatunga kitabu Ihya Ulumuddin na mfano wa vitabu hivyo vyenye kujihusisha na swala zima la kuziponya nafsi kutokana na maradhi ya nafsi tofauti tofauti. Mwili huugua homa, presha, sukari na kadhalika, lakini maradhi ya moyo ni uongo, hasadi, chuki, chukia mtu, uzushi, naona bwana, ukatili, ubakhili. Haya ni maradhi ya moyo. Na kupitia vitabu nilivyovitaja, wanawazuoni wameeleza dawa ya husda ni nini. Ukitaka uwe na husda ikuepuke, ukijikuta wewe ni mtu hasidi, mwenzako akipata neema unaungulika, unaumia umia hivi, ipo dawa yake. Kuna watu ukineemeka kwake mgonjwa, hata kama ndugu yako baba moja mama moja, anakerwa, anachukia neema ya ndugu yake hivi. Ukijipata wewe ni katika kundi la watu wanaochukia hasadi, wanaochukia neema za watu wengine, basi wewe jibashirie kwamba moyo wako umekwisha pata maradhi, moyo wako unaumwa, umeugua huo moyo, na unataka kwenda mbio ili kuzuia au kumvuruga, kumharibia, na mbali zaidi unaweza kwenda hata kutaka kumdhuru. Huyu dawa yake ni kumdhuru tu. Sasa ima kwa sababu kumdhuru kwa njia inayoonekana, kumpiga kisu, bastola na kadhalika, kumtafutia kesi afungwe, au kumdhuru kwa njia isizoonekana kama kwa njia za kichawi na mfano wake. Basi wewe jibashiri kwamba huo moyo wako ndani umeugua, unaumwa huo moyo huo. Hayo ndio maradhi tofauti. Na pia ubinafsi, al-anania, ubinafsi ambao kwa jina la Kiarabu al-anania, umimi. Kila jambo unataka wewe tu. Na hili ni gonjwa baya hata kwa viongozi wana umimi. Kunaweza kuja jambo lenye maslahi kwa Waislamu, lakini anaangalia kwanza yeye kama yeye atapata nini katika hilo jambo, huo mradi yeye atanufaika kwa kiasi gani, na kiwango cha yeye kunufaika na kiwango cha kunufaika kwa Waislamu, kati ya yeye na Waislamu nani atanufaika kwa sehemu kubwa? Huo ni umimi, al-anania, tabia mbaya kiongozi hatakiwi kuwa nayo. Na akikuta hanufaiki na huo mradi hataki, hata kama Waislamu watapata shida, wakati mradi ule ungewanufaisha Waislamu, lakini kwa sababu yeye akiangalia ndani yake hamna manufaa yake binafsi, hataki. Sema ile haliwezekani bwana, ile peleka kwingine. Iko misikiti mingi ina shida huko, sio lazima iwe hapa tu, kwa sababu kisha ona yeye hanufaiki. Huyo kama ni shehe au imamu wa msikiti ameugua, moyo wake una maradhi, kaugua huyo. Kwa hivyo tunapeana dawa katika hutuba yetu ya leo chini ya anwani Qul amantu billah thumma istaqim, ndio anwani ya hutuba yetu. Sema nimemwamini Mungu, kisha kuwa na msimamo kwenye imani hiyo. Hii ndio anwani ya hutuba yetu. Kwa hivyo Ndugu zangu Waislamu, tujilazimishe na mlango huo wa kuwa na imani kwa Mungu na kuwa na msimamo, ndipo tutafaulu, na tufuate mafundisho ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hakuna mahala pa kuokoka na adhabu ya Mungu isipokuwa kwa kumkimbilia Mungu mwenyewe. Na hakuna kheri ya wewe kufanya amali yoyote ambayo nyuma yake kuna kuja majuto. Hiyo amali haikufai. Amali ambayo unafanya duniani lakini baadaye kutakuja majuto, kama majuto ya kwenda kuwekwa motoni. Amali ulifanya duniani, alafu ukifika motoni unaanza kujutia kwa nini ulifanya hiyo amali. Hakuna, haina kheri hiyo, haina kheri. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo, nimeona niilete kwenu ili Waislamu tukae sawa, kwamba na hasa katika kipindi kama hiki cha akhiri zaman, kipindi ambacho
Mama mmoja ametoa 100 naye mama.
inshallah naona bwana mambo yamekuwa mengi, matatizo mengi, wasiokuwa Waislamu wanatuwinda, lakini na sisi wenyewe Waislamu tunawindana wenyewe kwa wenyewe, tunawindana wenyewe. Nimemsikia kiongozi mmoja simtaji, anawalani Waislamu wa Irani kwa kuwapiga Waisraeli. Kasema du, kama vile yeye kumbe alikuwa anashangilia Waislamu wa Palestina walivyokuwa wanadundwa, wanauliwa, wazee, kina mama, watoto, miji yao imeangamizwa. Lakini watu wale mashallah, kadri wanavyopigwa ndio imani yao inazidi kuwa imara. Tuache sisi wa huku, sisi huku ni mtihani. Ukidundwa tu hapa msikitini haji mtu. Nakumbuka mwaka ule kuna vita hapa msikitini, wa jamaa wale wahuni walitaka kuteka msikiti miaka ile. Muumini wangu mmoja akachoropoka chap mbio. Halafu kishafika kwa mke wake kula, ananipigia simu, shehe, vipi salama huko? Shehe kazana, shehe kazana, baba kazana, shehe, tuko nyuma yako. Nikamwambia mshenzi kabisa, wewe umekimbia, ushafika kwa mke wako huko, alafu unaniambia mimi nikazane nife huko. Ah, si huyu mjinga huyu. Shehe, wewe kazana tu bana, kazana tu bana, si tuko nyuma yako. Wewe umeshaufyatua huko kwa mke wako huko. Nikabaki na watu wachache tu hapa wadhaifu, wazee wazee hawa ndio nibaki nao tu hapa. Vijana washaumimina, alafu ananidanganya mimi, niko nyuma yako baba, kazana tu shehe. Sasa ndio huyo nimemsema huyo. Wairani wapiga wale. Hapa hatuangalii dhehebu la mtu, hata kama Shia, ushia si wa kwake, kwani mimi unaniambukia? Lakini walichokifanya kitendo kile safi. Safi. Wametia adabu washenzi wale. Kuna mama akatoa 20,000 hapa, ni anajua mwenyewe. Watu
Istaqimu yarhamukumullah. Tunyoshe safu zetu vizuri. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر.
سبحانه.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
سبوح قدوس رب.
الله أكبر.
عمل جبل فعل.
الله أكبر.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر.
سبحانه. الحمد.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
سبوح قدوس رب.
الله أكبر.
حزين
الله أكبر.
سبوح قدوس رب والملائكة والروح.
الله أكبر.
حيات البركات السلام وعليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. محمد رسول الله عليه وسلم محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم بك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم حميد. قدمت وما قرأت وما سرعت وما علت وما جمع قبل عذاب نار من فتنة المسألة.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله العظيم. أستغفر الله. السلام والسلام حي ربنا بالسلام وبخير.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.